Ningeomba watu wetu watulie, hawa watu watupatie huduma ile tuliwapatia kazi ya kwenda kutafutia sisi. Hawa ndio connection yetu na serikali. Na mjue watu wetu wa Mt Kenya, tukianza hiyo vita, na hiyo vita yetu iko tu Mt Kenya, hakuna mahali ingine dunia Kenya mzima iko na hiyo vita. Tukianza hiyo vita na tusipowasha hiyo vita, na hawa ndio conduit yetu ya kuleta maendeleo kwetu mashinani, tutakosa maendeleo, tutakosa ku harvest rewards ya serikali, kwa sababu hawa ndio MP, hawa ndio MCA, hawa ndio senator, hawa ndio women rep mpaka deputy president. Tungeomba watu wetu watumie hawa watu vizuri, wawakaribishe hata kama kulikuwa na makosa. Mtoto akizaliwa si ati kusema wawe walikosea yenyewe, lakini hiyo kukosa hapana kosea kila siku. Jua iko na serikali in place until 2027 na hakuna kitu tutafanya na hii serikali. Tuliichagua, tuliamka mapema tukaichagua. Kwa hivyo let us embrace the government of the day. Wacha tuone what they can do for us. Siku hiyo ikifika tutaulizana maswali na hakuna shida, lakini in the meantime tuwe tumeharvest ile chochote tutapata kwa serikali. Na sana sana tujue mtu kama deputy president, tukikosa kusikia mambo yake, na yeye ndiye yako na authority ya kusema fanya hii barabara, fanya hii barabara, fanya hii shule. Sasa ni kazi yetu ni kupiga pigana, wacha tufanye hiyo mambo, tuache hiyo mambo, tusaidie hawa watu, watusaidie na tutafaidika na kila mtu atafaidika. Watu wa kanisa mkono, tunasema hiyo pesa wanapeleka kwa kanisa, hana kazi na hiyo pesa kanisani. Hiyo pesa ikifanya maendeleo mahali kila mtu amechaguliwa. Mtu anawacha watu wake hawana shule, kama university sasa hakuna watoto wanaenda shule. Sisi wa Kikuyu tumekuwa classified that everybody is a rich man. Kwa hivyo sisi hata tupate bursary. Hiyo pesa wanapeleka kanisani, wasaidie hata kununua dawa ya hospitali, wapeleke watoto wetu shule. Mashule yetu mingi hakuna hata chakula ya kukula, kuliko kupeleka hiyo pesa kanisani, kwa sababu hiyo pesa kanisani hiyo ni kuhonga wanaenda kuhonga wahubiri. Na wahubiri kazi yao si kuhongwa, kazi yao ni kuombea watu na kuombea nchi. Hawataki pesa kwa sababu kanisa tayari wamejenga, hawana biashara ya pesa, lakini hiyo pesa inataka wananchi wapelekewe wenyewe. Kwa hivyo tunaunga mkono. Ndio walipeleka siku ile, walitutanganya wakatupeleka mahali baya. Wachana hiyo mambo ya mtu aende kanisani aombe, na aombe na Mungu wake. Si ya kwenda na pesa ati aombewe. Mwenye kanisa, mhubiri wa kanisa tukimpatia pesa hakuna relationship yake na Mungu hakuna. Kwa tafadhali hiyo pesa ipelekewe wananchi wa kule.